Hii issue ambayo imekuwa ikisumbua sana by the way, kumekuwa na wasanii wakiwa na issue, kumekuwa na kesi za wasanii kwamba wamekuwa wanapata na depression sana sana huku Kilifi, kwamba wasanii wamepata depression kwa sababu labda hawasaidiwi, labda pia na county ni vitu kama hivyo. Unadhani sababu ni gani ambao wasanii pia wanajipata kwa hizo depression?
Changamoto za sanaa ni mingi bro, na okay, mimi pia ni mtaalamu wa masuala ya afya ya akili, na unaona kama hii issue tulikuwa nayo ya ndugu yetu, I think I was the forefront person ambaye nilihakikisha kwamba hii issue inakuwa chini ya maji. Kwanza mimi ndo nilikuwa whistleblower. Nafikiri mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kupigia watu kuhusiana na hili jambo la huyu ndugu yetu ambaye sasa hivi amepona mpaka ameachilia album ha? Na it's because okay, me I'm trained as a professional wa masuala ya mental health, na sisi sote, hata wewe bro, wajua ule ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine wa kawaida, lakini sema ule hauko physical, it's mental bro. Sometimes kuna vitu haviendi, so inaanza stress, ikitoka stress inakuwa sasa withdrawal symptoms, ambao sasa ni kama hizo depression, unaona. So unapata unakasirishwa na vitu vyenye havikasirishi, unaanza kuhallucinate, unaona vitu venye haviko, unaanza kula sana, unaanza kukosa appetite.
Kula sana.
Ah, kula sana ni dalili bro. Yeah, ni dalili. Yeah. So yeah, ni dalili. Maongezi yako, maneno unaongea, because me I called this guy. Anamsikia, anasema, yeah. Jamaa anapiga magoya bwana, acha bangi zako bwana, jamaa kosa hata nikamwambia hapana bro. Let us work on this, na tukawork na tunashukuru Mungu amemtoa pale, na hiyo ndo kitu kizuri. So basically tuko na challenges. Umeona Chikuzee ametoka kwa game kabisa. Ah, umeona? So umeona Adasa hatumuoni mahali popote kabisa. Watu wengi, watu wengi bro, na mimi nakaa chini na wasanii, wasanii wengi unipigia simu, wasanii hukuja kwangu wakanambia bana, kuko hivi kuko hivi, lakini kikubwa ni kwamba we need to learn to manage our stressors ama kuzi avoid. Sometimes we make wrong decisions, so nafaa uwe mtu mzuri pia wa kuuliza ushauri, lakini mwisho wa siku fanya maamuzi wewe, kwa sababu ukisikiza ushauri mwingine atakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya vile, lakini mwisho wa siku make your own decision. Na ni vizuri pia one way ya kutokana na hii, have a friend to talk to bro. Ya, mwambia, unaona kama mimi sasa hivi mimi niko na Pokoma Princess, nikiwa naishi huku Malindi ama Kilifi, namwambia, namueleza.
Wampigia simu.
Mimi unaona kama Nyevu kuna wakati amenipigia yualia, na mimi niko all the way niko Mombasa 001 bro, unaona yualia kwa sababu watu wamempeleka kwa ukuta hivi, umeona yeah, so nakuja kama Mesaya, kuona kama na vipi, nafanya vipi naokoa hali, lakini mwisho wa siku mimi nataka kuambia tu wasanii, when you are shining, use that time to make money and kujipanga kwa life, because usanii ina expiry date. Yeah, huo ndo kitu, hiyo ndo kitu hata nilimwambia Echo, use that time that you're shining, that you are making money, itumie because iko na expire. Mimi bro, unaona sahii nikisimama feri, halo, nilikuwa nakwambia nataka kuvuka mto nika nani Mpokomo, si unajua Wapokomo walikatazwa kuvuka mto kwa sababu alikuwa na mimba pevu, yani mimba komo, unaona inachekesha sahii. Kuna time itakuwa watu eh? Umeona? So sahii ni kutumia this moment. So umeona sijaja, nilikuwa na gig mahali. Kutumia this moment ku make a few coins and there, kuinvest hapa na pale, because hata hao wenye ambao wamepitia matatizo saa hii, they used to make money. There's a time kina Escobar walikuwa bana ndo kusema mtu ako na show Monday to Friday Mariakani, sijui Kikambala, sijui wapi nini, lakini ilienda wapi? So tujifunze pia kwa wale ambao walitangulia, tuwa respect na tujifunze kutoka kwao. Nafikiri mambo yatajipatiki.